Ziara hii ilikuwa ni kuangalia au kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara hii ambayo inaanzia Lusitu hadi Mawengi, na kama tulivyoona ujenzi unaendelea kwa kasi. Sasa hivi tunazo timu tatu ambazo kwa siku zinazalisha mita 600 za zege. Ni uzalishaji mkubwa, lakini nimetoa maelekezo kuwa waongeze uzalishaji kwa sababu tunakwenda kwenye kipindi cha mvua ili sehemu kubwa ya ujenzi iweze kukamilika kabla ya mvua. Sasa hivi upatikanaji wa saruji ni mzuri, nondo zipo, kwa hiyo hakuna sababu ya nini ujenzi uchelewe. Lakini vile vile maeneo ya pembeni ni muhimu waendelee kumwaga maji ili kuondoa vumbi kwa wananchi, kwa sababu ndio matakwa ya mkataba. Kwa ujumla tumeridhika na maendeleo ya ujenzi. Na siku ukimpata ndugu yako akapata shida, mkaanza kukimbizana na mitungi ya oksijeni, ndio mtajua kuwa corona ipo. Mmenielewa? Hebu chukueni tahadhari. Kama mnasema mnashinda kazini, mimi nitafanya utaratibu, wachanjaji watakuja hapa. Hii ni kwa faida yenu. Umesikia? Sisi wengine tulishachanja tangu tarehe 4 mwezi wa 8. Na maisha yanaendelea wala hakuna tatizo. Corona ipo. Kama hamtaki kuamini, siku ukikuta ndugu yako ana shida ndio utajua kuwa kweli shida ipo. Shida ipo. Lakini Mheshimiwa Rais ameshatusaidia. Tumepata chanjo awamu ya kwanza na jana awamu ya pili nimekuja tena milioni 1. Kwa hiyo wale ambao hamjachanja, hebu nendeni mkachanje. Kazi mnayofanya hapa ni nzuri, lakini mnachanganyikana na watu wengi. Nyie mnawafahamu mnaokaa nao hapa? Nawauliza, wewe mwenye barakoa iliyochoka hii. Alafu hiyo haifai tena, muda wake umepita. Eh? Manager. Si ndivyo?
Lakini sasa tuko ndani ya mita 22 na nusu, sio
Ipo kwenye hifadhi, sio kwenye eneo la.
Kama uko ndani ya mita 22.5 imekula kwako.
2.5 nje, iko nje ya mita 22.5
Eh? Kama uko nje ya mita 22.5 na 30, ina maana wewe uko kwenye eneo la barabara, lakini ni eneo ambalo unatakiwa kulipwa fidia.
nje, ndio. Ndio.
Muda utakapofika utalipwa. Sasa hivi unachotakiwa kufanya, endelea na maisha yako kwenye eneo lako, lakini usiweke maendelezo mapya.
Ndio hicho ndio tulisema.
Tumeelewana? Ukifanya maendelezo mapya unakosea, kwa sababu hilo ni eneo la hifadhi ya barabara.
Ndio.
Tumeongeza eneo la barabara. Mnaona barabara inavyopendeza?
Ndio.
Wewe unadhani baada ya miaka 50 itakuwa hivi? Tutakuwa na njia 6 za kwenda Ludewa, njia 6 za kwenda wapi? Njombe. Wewe unataka watoto wetu waje wapate shida?
Hapana.
Ndio serikali imeanza kufanya maandalizi hivi. Sisi tutakapokuwa tumekwenda chini futi 6, watoto wetu wawe na sehemu kubwa ya kujenga nini? Barabara. Tutakuwa na njia mbili zinakwenda Njombe, njia mbili zinakwenda Ludewa. Ndio maana ya kusema usijenge kwenye hilo eneo. Muda ukifika utalipwa fidia kwa hicho kilichopo. Usifanye maendelezo zaidi sana kwa mikoa yote miwili. Lakini sisi wa Njombe tunalihitaji zaidi kuliko wenzetu wa Ruvuma, kwa sababu wananchi wetu walioko ng'ambo ya pili kule wanapata mahitaji yao mengi sana upande huu. Wanauza mazao yao huku, wanakuja kwa huduma za afya na huduma nyingine za kijamii. Kwa hiyo ni kweli kuwa upande wa Ludewa tuna uhitaji mkubwa sana wa daraja hili. Lakini sisi tuwashukuru mkoa wa Ruvuma na hasa mkuu wa mkoa General Ibuge, ambaye kwa kweli tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana kufuatilia utekelezwaji wa mradi huu. Mwezi wa 6, baada ya daraja hili kuwa vyuma vyake vimefika pale bandarini, kulikuwa na deni kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 623 ambazo zilikuwa zinadaiwa na mamlaka ya mapato. Tumezifuatilia kwa pamoja, mimi na mkuu wa mkoa wa Ruvuma, na tulikuwa tukiongea kwa simu karibu kila wiki tukifuatilia fedha hizi, lakini hatimaye ziliweza kulipwa na vyuma vikaletwa darajani na hatimaye tunaona ujenzi umeanza. Kwanza mimi niwapongeze kwa Kwa sababu ile itikadi ya Wizara ya Ujenzi ya kufanya kazi sisi wahandisi wenyewe, mimi imenifurahisha sana. Mradi huu wa hili daraja, nilikuwa nikiwaeleza mainjinia kule Njombe, ukikosa fursa ya kushiriki hapa, unaweza ukashiriki tena daraja jingine moja ama ukastaafu hujajenga daraja kama hili. Kwa hiyo ukipata fursa kama hii ni muhimu sana ukashiriki, kwa sababu kuna siku utakutana nalo, wewe ndio meneja wa mkoa au ndio kiongozi wa shughuli hii. Sasa kama umefanya kwa kushiriki wewe mwenyewe hands on, huwezi ukasahau. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kuja kushiriki katika zoezi hili. Nilikuwa naambia kamati ya usalama ya wilaya ambayo nimeongozana nayo hapa, wote mnaoona hapa ni mainjinia, na OCD akawa ananiambia hawa sio vibarua, ni watendakazi. Na hakika nyie ni watendakazi. Na kwa kazi mimi naiona hapa, na uhakika ndani ya siku mbili daraja litakuwa limeshavuka upande wa pili. Kamati yangu ya usalama walikuwa wananiuliza, sasa hili daraja litavukaje kule lisiangukie mtoni? Nikamwambia basi nitaomba mainjinia walisogeze kidogo ili muweze kuona ile mnaita demo, angalau waone ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya siku mbili. Mimi niwapongeze, lakini kwa kweli daraja hili ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa pande zote mbili, sio kwa mkoa wa Ruvuma tu, lakini vile vile mkoa wa Njombe. Mara shughuli itakapokuwa imekamilika, tutawasiliana na wenzetu wa mkoa wa Ruvuma tuangalie uwezekano wa kualika kiongozi wa kitaifa ili aje aweze kufungulia daraja hili.
Ujenzi wa daraja hili ni utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kuondoa kero na adha kubwa kwa wananchi wa wilaya ya Nyasa na Ludewa ambao wameteseka kwa muda mrefu sana kwa kukosa kivuko cha uhakika. Ujenzi wa daraja hili sio tu utapunguza muda wa safari, gharama za uendeshaji wa kivuko na usalama wa watumiaji wa daraja na barabara, pia utafungua fursa za ajira katika sekta ya kilimo, uvuvi na madini. Usanifu wa kina na nyaraka za zabuni ulifanywa na TEKU kwa gharama ya shilingi milioni 98,580,000. Baadaye wakati wa ujenzi tukampata mhandisi mshauri ambaye alisimamia, ambaye ni Crowntech Limited kwa gharama ya shilingi 604,160,000. Fidia tuliyotoa hapa ilikuwa shilingi milioni 19,910,690. Hivyo gharama zote za mradi kuwa ni shilingi bilioni 6.796. Hiyo ilikuwa ina include substructure peke yake.
Ezenia Esau Haule.
Hebu tuambie ujenzi wa hili daraja kwenu una manufaa gani?
Hasa kwa wamama. Sisi kina mama kwa kweli tulikuwa tunapata shida namna ya uzazi. Tulikuwa tunategemea kanisa, hospitali ya Lituli. Kwa hiyo uvukaji wake tulikuwa mgumu sana, tulikuwa tunafia hata njiani, hata hapa barabarani tunazalia tunafia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashukuru kama tunapata kivuko hiki, tutakuwa na sisi usalama katika uzazi wetu akina mama. Tunasema asante viongozi kwa jitihada zenu ili na sisi tupate furaha, ili tupate hospitali kubwa kwa haraka. Asante.
Kwa majina naitwa Benjamin Pius, ni diwani wa kata ya Lituli.
Tuambie mheshimiwa, sasa mmebakiza siku chache sana kuanza kutumia kivuko na malalamiko yalikuwa mengi. Sasa mnapokeaje?
Kimsingi wananchi wamefurahi kupatikana kwa hii huduma. Kwanza ni jambo ambalo lilikuwa linawatesa wananchi kwa muda mrefu, ukizingatia kwamba adha ya kuvuka kwenye huu mto ilikuwa ni kubwa. Kuna watu walikuwa wanaliwa na mamba kutokana na aina ya usafiri ambao tulikuwa tunatumia. Tulikuwa tunatumia ngalawa na usafiri mwingine mitumbwi ni midogo. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni shida sana. Vile vile cost ilikuwa ni kubwa. Gharama kuvuka shilingi 1000, 2000, hususa kwa kipindi ambacho maji yalikuwa yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni adha kubwa kwa wananchi. Sasa ukamilishaji wa hii daraja kimsingi ni fursa kubwa kwa wananchi wetu. Kwanza wananchi wamelipokea kwa jambo la furaha sana, kwa sababu walikuwa hawaamini. Kwa sababu awali walisikia ni jambo ambalo linagharimu kiasi kikubwa cha fedha zaidi ya bilioni 9. Sasa wakaona Hili jambo haliwezi kufanikiwa. Sasa tunaenda kufanikiwa na tumekiona kile ambacho kipo, tunaenda kukamilisha daraja linakamilika. Kwa hiyo wananchi wamefurahi kwa hii huduma ambayo inaanza kupatikana katika hii wilaya mbili, wilaya ya Nyasa pamoja na Ludewa.
Kwa.